Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Matokeo ya kwanza, Yanga anashinda goli 2-0 ugenini. Wapo katika ardhi yao ya nyumbani, wanakuja kutafuta historia kwa mara ya kwanza kuingia makundi. Ni mechi ambayo itakuwa na mambo mengi sana ya ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ni mechi ambayo inahitaji sana maandalizi makubwa, ukizingatia Yanga kapata ushindi wa goli 2-0 ugenini, anakuja katika ardhi ya Tanzania, ana kazi ya kukilinda kile kitu ambacho alikitafuta katika raundi ya kwanza. Anakuja kucheza na mpinzani ambaye hana cha kupoteza. Al Merrikh akija katika ardhi yetu ya Tanzania anakuja kutafuta ushindi. Ni mpinzani ambaye hatokuja kulinda, ni mchezaji ambaye hatokuja kutaka kumwogopa Yanga, ni mchezaji ambaye atakuja kujilipua. Kwa hiyo kwangu mimi siwapi kazi kubwa sana viongozi. Kazi ya viongozi ni kuratibu mechi inaendaje. Kazi ya mashabiki ni kujaza uwanja. Jukumu ambalo lipo Jumamosi lipo kwa kocha namba 1 wa Yanga ambaye tunamwongelea Miguel Gamondi pamoja na wachezaji kiujumla. Ana kazi kubwa sana ya kuhakikisha rekodi hii inaenda kuwekwa Jumamosi. Ana kazi kubwa sana ya kuhakikisha Jumamosi ya wanayanga inakuwa Jumamosi bora na Jumamosi yenye kumbukumbu. Mwalimu Miguel Gamondi ameonyesha mwendelezo mzuri hadi sasa hivi kwenye ligi, katika mechi tatu ameshinda zote. Ameshinda against Namungo, ameshinda against JKT, ameshinda against KMC. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ameonyesha ubora. Mechi tatu za ligi ameshinda, ameshinda mechi ya klabu bingwa ugenini. Katika mechi ambazo alicheza kwenye hii inaitwa ngao ya jamii, katika ngao ya jamii alimfunga Azamu, akaja akafungwa kwa changamoto za matuta dhidi ya Simba. Kwa hiyo huu mwendelezo ambao umeonyesha Miguel Gamondi na aina ya soka ambayo anaicheza, falsafa yake ambayo anaitumia, naamini kabisa vijana wake wasipoenda kumwangusha siku ya Jumamosi ataenda kufanya kitu kizuri sana. Ni mechi ngumu, ni mechi ambayo unakuja kucheza na mtu ambaye hana cha kupoteza. Tunarudi kwa Simba, walikuwa na kumbukumbu mbaya sana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Simba alipata ushindi wa goli, alishinda goli 2-0 ugenini, sikosei. Akaja Taifa, Simba kipindi cha kwanza anaenda na goli 1. Wanaingia kipindi cha pili, Simba anapoteza goli 3, 3-1, jumlisha goli 2, aggregate 3-3, ila kwa sheria goli ya ugenini Simba anaenda kutoka. Kwa hiyo hivi vitu kwenye mpira vipo, hivi vitu kwenye mpira vinawezekana. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ambayo inahitaji sana utulivu kwa wachezaji, inahitaji sana wachezaji waweke sawa kisaikolojia. Mwalimu anaweza akaweka mbinu zake sahihi, wachezaji wanaweza kujituma sana, lakini kuto kukosa uzoefu wa jinsi gani ya kuzicheza hizi mechi wakiwa katika uwanja wao nyumbani inaweza ikaja kuwaletea changamoto Yanga. Ukizingatia Yanga kiujumla katika mechi za nyumbani tokea msimu uliopita hawakuwa na mwendelezo mzuri. Kwa kumbukumbu zangu mimi zinavyoniambia, mechi ambayo Yanga alicheza kwa utulivu akiwa katika uwanja wa nyumbani ni mechi ambayo alimfunga TP Mazembe goli 3-1. Goli la Mudathir Yahya, goli la Kennedy Msonda pamoja na mchezaji wao Tuisila Kisinda. Lakini kutoka hapo Yanga alikuja kucheza na River United, alishinda ugenini, Taifa akasale. Yanga alikuja kucheza na Marumo Gallants nusu fainali ya shirikisho. Yanga tumeona katika uwanja wa Taifa alipata sana shida kupata ushindi. Mechi ile aliondoka na ushindi wa goli 2-0, lakini ni ushindi ambao aliupata kwa jasho kubwa sana. Magoli ya jioni, goli la Aziz Ki na goli la Bernard Morrison. Lakini kiujumla katika mechi Yanga kwa na performance nzuri. Tukatoka hapo tunarudi nyuma kidogo, mechi ambayo iliwapeleka Yanga makundi against Club Africain. Yanga ana draw Taifa, anaenda kwa Waso kupata ushindi ugenini. Mechi ya mwisho ya shirikisho dhidi ya US Alger, Yanga anacheza fainali, anapoteza 2-1 Taifa, anaenda kupata matokeo ugenini. Kwa hiyo kwa nadharia hiyo imeonyesha jinsi gani katika mechi muhimu Yanga anashindwa kupata matokeo katika uwanja wa Taifa. Sio kama Yanga anakuwa na timu mbaya, sio kama Yanga anakuwa hana maandalizi mazuri.
Chamazi.
Chamazi msimu uliopita alikuwa anachezea Taifa.
Okay, sawa.
Ehe, kwa timu hii watachezea Chamazi. Kwa sio kama Yanga hakuwa na timu nzuri, lakini ni aina ya mifumo ambayo inakuwa inatumikwa au maandalizi wanayotumia katika mechi zao za nyumbani. Kwa hiyo natoa tahadhari kwa viongozi wa Yanga, natoa tahadhari kwa mashabiki wa Yanga, natoa tahadhari kwa wachezaji wa Yanga. Hii mechi bado haijaisha. Hii mechi bado ni mbichi sana. Kwangu mimi naweza nikasema dakika 45 za kipindi cha kwanza ziliisha katika ardhi ya Rwanda, dakika 45 za kipindi cha pili zinakuja kuchezwa Jumamosi katika ardhi yetu ya Tanzania.
Lakini malengo ya The Young African yalikuwa ni kwamba wao ni kuingia makundi, lakini Baada ya hapo wamebadilisha malengo, wamesema wao sasa sisi sio makundi tu, tunataka tufike labda fainali mpaka nusu fainali. Unafikiri hii ni nini imepelekea mpaka viongozi, nilimsikia Arafati akitamka hili, unafikiri ni nini mpaka inafika wanasema hivi, wameona nini?
Yes, of course, hiyo misemo kwa namna moja ama nyingine inakuwa inasaidia kwa kiasi fulani kuwapush wachezaji, kuaminisha wachezaji kama wanaweza. Kuna muda misemo hiyo hiyo inaweza ikaja kukatisha tamaa wachezaji, na kwa muda huo huo inaweza ikaja kuwapa faida wachezaji. Kwa kipindi ambacho Yanga wanaanza msimu huu, tageti zao ilikuwa ni kuingia makundi klabu bingwa, lakini kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda, kadri ambavyo wanavyokuwa wanaiona timu yao kama inaweza kupata matokeo ugenini against Al Merrikh, inaweza kupata matokeo katika ardhi yao ya nyumbani, wanaona kabisa mwendelezo wao ni mzuri. Kwa hiyo kadri ya siku zinavyozidi kwenda, wanakuwa wanazidi kupandisha malengo. Hadi sasa hivi kama wameweza kuongea kwamba malengo yao yashatoka tena katika makundi yanaelekea katika nusu fainali au fainali, maana yake ni nini? Maana yake kwamba washajihakikishia 100% za kuingia makundi. Kwa hiyo maana yake kama uwezo la kwanza mama lilikuwa ni kuingia makundi, mshafika automatically, hamwezi kuwakatisha tamaa wachezaji kwa kuonesha kwamba hawezi kufika nusu fainali. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo viongozi wanakuwa wanawajenga wachezaji kwamba yes, tunahitaji semi final. Kwa hiyo wachezaji kwa namna moja ama nyingine wakikaa hao wanashauriana, bwana, target yetu ya kwanza ilikuwa kufika makundi, makundi tunakaribia kufika. Kwa hiyo kama makundi tunakaribia kufika, tukifika makundi tunaweka target nyingine. Target nyingine ilikuwa inakuwa ni nusu finali. Lakini kwangu mimi ningetamani sana viongozi wa Yanga target yao ya pili wangeweka robo finali. Kadri siku zinavyozidi kwenda wanakuwa wanaongeza target. Mungu si Asumani, wanaweza wakafika finali. Ukizingatia Yanga wana timu nzuri ambayo imekamilika kila idara. Kwenye goalkeeping wamekamilika, back line wamekamilika, kwenye viungo wamekamilika, kwenye washambuliaji wamekamilika, na kwenye kocha vile vile wamekamilika.
Jicho lako la kiuchambuzi katika kupembua pembua habari za kimichezo, ukitazama Da Young African unaiona kwamba inaweza ikafika hatua gani?
Yes, of course, kwa jinsi ambavyo timu zetu zinaenda za Kiafrika msimu huu, kwa jinsi ambavyo soka letu sasa hivi limebadilika la Kiafrika, soka la Kiafrika sasa hivi mwenye timu nzuri ndio anapata ushindi. Kwa Yanga jinsi ilipofikia, kwa hatua hii Yanga ambao waliokuwepo kwa sasa hivi, naamini kabisa wanaweza kufika robo fainali. Nini maana yake? Mwalimu Miguel Gamondi amekuja kuibadilisha Yanga, amekuja kuiondoa tena Yanga kwenye falsafa ya kutegemea ushindi nyumbani. Amekuja kuitengeneza Yanga ambayo inaweza kupata ushindi kokote kule. Amekuja kuitengeneza Yanga ambayo inapata ushindi kutoka kwa kila mchezaji. Yaani Yanga falsafa yake inatengeneza nafasi mtu afunge. Yanga falsafa yake timu nzima inakaba. Yanga falsafa yake timu nzima inashambulia. Kwa falsafa hiyo ambayo ameitengeneza Mwalimu Miguel Gamondi, kwa falsafa ya Mwalimu Miguel Gamondi aliyoitengeneza ya kutokuwa na star ndani ya timu, Yanga sasa hivi inapopata ushindi unaongelea wachezaji wote. Yanga ikipata ushindi utamwongelea Maxi Nzengeli, utamwongelea Lomalisa, utamwongelea Mudathir Yahya, utamwongelea Kennedy Musonda, utamwongelea Mzize, utamwongelea Aziz Ki, utamwongelea Nzengeli, utamwongelea Pacome Zouzoua. Nini maana yake? Maana yake timu haijatengenezwa kumtegemea mtu mmoja. Timu imetengenezwa kuwategemea wachezaji wote, alikuwepo ndani ya uwanja na alikuwepo nje ya uwanja. Kwa hiyo kutokana na hii miundombinu iliyowekwa ndani ya Yanga, kutokana na huu ushirikiano uliowekwa ndani ya Yanga, kutokana na hizi falsafa ambazo ameziingiza Mwalimu Miguel Gamondi ndani ya Yanga, naamini kabisa Yanga anaweza kwenda kuingia robo fainali, na ikitokea kama karata anaweza kuzichanga vizuri, Yanga anaweza kuingia hatua nusu fainali, akaja kumwelekeza Simba jinsi gani nusu fainali zinavyoingiwa.
Ukitazama pale Yanga wanapokutana na timu ambayo ni ngumu, ina defense vizuri, backline yake, wanapata shida sana kupata matokeo. Hii imejitokeza gemu hii ya mwisho ambayo Young African ilikuwa inacheza na Namungo bila shida, sio?
Yeah.
Sasa ukiangalia labda mwalimu wa The Young African aboreshe wapi ili aweze kupata matokeo kiwepesi anapokutana na backline ambayo inajua kujidefense vizuri?
Yes, hadi hivi tunavyoongea kiujumla Yanga bado hajakutana na timu ambayo ipo katika kiwango kikubwa kwenye level za Kiafrika, kwenye level za Kitanzania, Namungo kweli yuko vizuri, ni timu ambayo kwa Tanzania yetu tunaweza tukasema ipo katika level hiyo, ila Kiafrika Yanga bado haijakutana na level kubwa. Yanga bado msimu huu haijakutana na mtihani wote mkubwa ambao tunaweza tukajibu swali hilo kiufasaha. Lakini kwangu mimi game against Namungo, sio kwamba Namungo alikuwa na safu sana bora ya ulinzi. Kweli walijitahidi, utulivu mkubwa wakiongozwa na Erasto Nyoni, walikuwa na utulivu mkubwa sana, lakini kosa kubwa ambalo lilitokana na Yanga Kuto kupata ushindi mkubwa kwenye mechi ile ni aina mfumo ambao aliingia nao Mwalimu Miguel Gamondi. Mwalimu Miguel Gamondi kwa mara ya kwanza ndani ya msimu huu aliingia na mfumo wa kuwa na single pivot. I mean aliingia na kiungo mkabaji mmoja ambaye kwa mechi ile alianza Khalid Aucho ambaye alikuwa anacheza deep. Katikati akaeka namba 10 wawili, akaiwa namba 8. I mean kwamba Pacome Zouzoua pamoja na Aziz Ki wakacheza kama namba 10. Mbele kule kwa kuna Maxi Nzengeli, kukaa kuna Kennedy Musonda, kukaa kuna Clement Mzize. Akaeka namba ya watu watano ambao wote kiuhalisia wana asili ya kushambulia. Akakosekana mtu wa kutengeneza ule ulaini wa kwenda kushambulia. I mean Khalid Aucho alikaa dipu, yeye akawa kama skana, kazi yake ni kupeleka mipira kwa washambuliaji wakiwa mbele. Pale katikati ya washambuliaji ilibidi apatikane mtu kama Mdafili au Mdafili akae chini au aende kucheza juu kwa ajili ya kuwachezesha. Kile kitu kikasababisha Yanga kuto kutengeneza nafasi nyingi za wazi. Namungo akawa hapo compact katikati, ukuta watu wanne. Kazi ya Yanga ilikuwa ni kupeleka mipira kushoto ambako alikuwa anacheza Lomalisa au kulia hapo anacheza kwa Sioyo. Nini maana yake? Unapopeleka mipira kushoto ama kulia kwa wachezaji wa timu kama Namungo ambao wana urefu, ukiwapigia cross wanatoa mali inaletwa kati, mpira unaendelea. Mnaweza mkacheza hata dakika 150 kwa mfumo wa aina hiyo. Mfumo wa aina hiyo tushauona kwenye mechi ya msimu uliopita Wydad against Simba. Simba waliwabana Wydad katikati, Wydad wakawa wanapitisha mipira yao pembeni kupiga cross zije kufungwa na mshambuliaji wao. Zile mechi Wydad wakakabwa, ikafika hatua hadi dakika 90 wakakosa njia nyingine ya kufanya. Kwa hiyo kwenye mechi ile against Namungo, mimi nawapongeza Namungo kwa falsafa waliofanya, lakini mwalimu Miguel Gamondi akaja kuhukumiwa na aina kikosi alichokipanga. Kipindi cha pili akaja akamuingiza Mdafili, timu ikarudi katika shape yake, Yanga wakajitahidi, wakaja kupata goli. Tazama nafasi ambazo zilitengenezwa, wakafungua mabeki, wakafunga goli jepesi sana, Yanga anaondoka na ushindi wa goli 1.
Yanga.